Mwisho wa siku Anania na Safira wakaingia chumbani kwao, wakamwahidi Mungu kwamba Mungu, tukiuza huu uwanja tutakuheshimu, tutafanya jambo fulani. Amen. Kama wewe ambavyo kuna wakati huu unasema, si ndio? Kwamba Mungu ukinifanikisha hivi nitatenda jambo fulani hata pasipo madhabahu kujua. Wakajiwekea kwa siri. Mungu si Mungu ni mwaminifu. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, wateja wakapatikana wakinunua kile kiwanja milioni 40. Sasa baada ya zile fedha kuzishika, kwa sababu pesa ile ni roho ile, yaani ana uwezo wa kuongea kabisa kukushawishi. Amen. Sasa zile fedha zikawapa tamaa kwamba milioni 4 nikiitoa nitakuwa nimepungukiwa sana. Jiulize, anabaki na milioni 30 na ngapi? Na sita. Fedha anayotakiwa itoe ni milioni ngapi? Milioni 4. Hivi milioni 36 na milioni 4. Hivi unaweza ukashindwa kumheshimu Mungu kama Mungu amekufanikisha hivyo? Wakati unabakiwa na milioni 36. Sasa yeye akaona hapana, isinipe shida. Kwani mchungaji aliona? Hapana. Kwani shemasi aliona? Hapana. Mimi naenda kupeleka milioni 2 madhabahuni. Kitendo cha kupeleka, Roho Mtakatifu aliye ndani ya Petro kufichua mafumbo yaliyofichwa. Alipopeleka, wakati huo mchungaji wake alikuwa nani? Petro. Akamwambia, Anania, kwa nini umeazimu kumkufuru Roho Mtakatifu? Anania alipoongea, Petro alipoongea maneno kadhaa, yule akaanguka pale pale akafanya akafa. Na mke wake akaja, walikuwa wamepatana, naye akaongea uongo, naye akafanya akafa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana siku kama hizi tunakumbuka kwamba tunatamani tujaze nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kuna watu sio kwamba Anania na Safira hawakuwa na Roho Mtakatifu. Walikuwa na Roho Mtakatifu, ila kiwango kilikuwa bado nini? Kidogo. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu, maji yakiwa yanatembea, kuna mafuriko, maji yamekufika kwenye magoti, una uwezo wa kuyaongoza au yana uwezo wa kupeleka? Dada hapo nijibu. Maji yaliyofika kwenye magoti wewe yanaweza kukuvuta? Ulagi ugani? Maji yani yaliyokufika kwenye magoti yanaweza kukuvuta? Hayawezi, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Maji yaliyokufika kwenye magoti yanaweza kukuvuta? We hata kama yanakuvuta, we utayanyosha kwamba we Roho Mtakatifu anakupeleka. Ndio maana kuta anaanza kupeleka kunena kwa roho, raba keteribo sheneribo saika raba, we unaanza Yesu Yesu, yani unaona kama yeye kula anako kupeleka amefanya amekosea. Yaani anapotaka